Tunakuomba utufungulie barabara yetu ya Mgagadu Kiwani Pemba.
Kasema Dr. Shein, barabara ifike Likoni.
Katika hotuba yake kwa wananchi, Dr. Shein amewaeleza wananchi kuwa wakati wa kupiga siasa umekwisha na kilichopo hivi sasa ni kufanya kazi kwa kila mmoja aliyeajiriwa na asiyeajiriwa, na wale wanaojihusisha na kilimo waendelee na shughuli zao hizo kwa lengo la kujiletea maendeleo.
Serikali inafanya kazi katika kuleta mwamko mkubwa katika huduma za jamii, na nyinyi ndugu wananchi muhakikishe mnafanya kazi kwa ajili ya maslahi yenu, kwa ajili ya kuimarisha maisha yenu, ya watoto wenu na majirani zenu. Lazima tufanye kazi kwa nidhamu kubwa sana. Kila mmoja wetu lazima afanye kazi, kazi yake mwenyewe aliyoiweza, kazi yake mwenyewe aliyoizoea, iwe alioajiriwa au anajiajiri mwenyewe. Hakuna mwanadamu dunia hii anokaa kutaka aishi bila kufanya kazi. Mitume yote ilifanya kazi kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, na sisi tuige mitume hiyo yote, ndio mwongozo wetu. Lazima tufanye kazi, na sasa ndio wakati mzuri zaidi wa kufanya kazi kwa wakulima. Mvua za masika ndio hizi zimejiri sasa, tulimeni. Nilikuja kushuhudia mwezi wa 7, Kiwani ilikuwa kavu. Nilisimama darajani pale kuangalia daraja lilivyojengwa, nimetikisa kichwa, huoni ishara yoyote pale kama pale pana mto au bwawa inapita maji, pakavu kabisa. Kwa hivyo sasa hali ya hewa imebadilika, wakati huu ni wa masika. Wakulima tulimeni, tulimeni. Mwenyezi Mungu atujalie kwa kudra yake na uwezo wake tupate chakula. Si wakati wa kukaa vibarazani kwenye vigenge tukapiga hadithi tukapeana ahadi ambazo hazipo.
Dr. Shein amesema kuwa yeye ndiyo rais wa Zanzibar na kila analosema ana uhakika nalo, kwani hana kawaida ya kusema uongo. Hivyo ameendelea kuwaasa wananchi kisiwani humo kuendelea na shughuli zao na kutosikiliza tumbaku za mitaani. Aidha, Dr. Shein amewaeleza wananchi katika hafla hiyo kuwa barabara hiyo ni ya watu wote na waitumie kwa maslahi yao, kwani fedha zilizojengewa zinatokana na kodi za wananchi wa Unguja na Pemba, huku akiwataka waitunze na kuienzi.
Sasa ndugu zangu wa Kiwani, barabara hii ni yenu. Hii barabara ya watu wa Kiwani, watu wote wa jimbo hili, hii barabara yenu. Muitumie kwa kadri mtivona yenyewe inafaa, muitumie kwa busara.
Miongoni mwa barabara ambazo Dr. Shein amezitaja kuwa zimo katika ujenzi ni barabara ya Ole Vitongoji Pujini hadi Kengeja yenye kilomita 35. Imeanza kwa kifusi na baadaye itatiwa lami, huku akieleza azma ya ujenzi wa barabara ya Chake Chake Ziwani hadi Wete, nayo itajengwa kwa kiwango cha lami ambapo ujenzi wake utaanza si muda mrefu. Sambamba na hayo, Dr. Shein amewaahidi wananchi wa Kiwani kuwa kisima chao kitatiwa umeme chini ya miezi miwili na nyumba ya daktari itajengwa. Ahadi hizo zinatokana na ombi la wananchi hao lililotolewa na mzee Omar Khamis, ambaye naye ametumia fursa hiyo kumshukuru Dr. Shein kwa niaba ya wananchi wa Kiwani.
Asante sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu amjalie, ampe afya na
Ujenzi, mawasiliano na usafirishaji, Balozi Ali Karume amesifu mashirikiano makubwa yaliyopo katika wizara yake, hali ambayo ndiyo chachu ya mafanikio katika wizara hiyo.
Umeipanga na kuipangilia vizuri sana. Sisi tuna timu kule, tuna teamwork.
Mapema katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mustafa Aboud Jumbe akatoa taarifa juu ya ujenzi wa barabara hiyo.
Wote huu umefadhiliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia fedha za maendeleo kutoka hazina na mfuko mkuu wa barabara mpaka hatua hii tuliofikia.
Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 1475,467,179.
Ripoti kutoka kisiwani Pemba. Ni mimi Omar Ahmed Mcheju.